Shukran sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Mimi ni Xstine Nafula, na kama hujasubscribe, weza kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata notification punde tu ninapo upload video mpya. Naam, nimetembea maeneo ya Thika Road ambapo niko maeneo fulani ambao kama unaona hapo nyuma niko maeneo ya China Square ambapo imefunguliwa baada tu ya siku moja serikali kutangaza kwamba wamefungua nini mall hii watu waweze kufanya shopping na kila kitu. Leo watu wamekuja katika mall hii kufanya biashara ambapo watu wamekuja kununua vitu, watu wengine wamekuja kutafuta nafasi kama wanaweza fanya biashara katika mall hii, na wengine wamekuja kutafuta biashara kama wanaweza kuja katika mall hii kununua vitu na kupeleka maeneo mengine. Nitakuwa nazungumza na baadhi yao, ambapo wengine wanasema kwamba wanaona kwamba bei tangu warudi mara ya pili bei imeweza kuongezeka kidogo, lakini kuna vitu bado ziko katika bei ile.
Wanauza cheap. Lakini sasa watu wa Kamukunji wametoka. Sasa zishapanda.
Ndio wamerudi kutoka jana, tunasikia ni kama bei tena imepanda juu tena. Wameambiwa wapandishe tena vitu juu. Ndio tunashindwa tena, kwani kunaendaje? Songeacha tu ikae tu ile bei ya chini juu wananchi tu wa kawaida tu wanafaa tu bei ya chini.
Traders were saying like this business will kill small businesses, maybe local business in Kenya.
Yeah. Yeah. I see it.
What's your take on that?
I saw that in the news, eh? But I think we welcome anybody who is coming to help Wanjiku. You see? If they are giving us a good price, let it work for us and for those people at Gikomba. Let everybody be happy. You see?
Lakini la kufurahisha ni kwamba eneo mall hii imeweza kufungua biashara kwa watu wengine, ambapo ukiangalia hapa nje kwa hivi sasa utaona kwamba kuna watu wanauza mayai, kuna watu wanauza vyakula, kuna watu wanauza samosa, kuna yaani biashara ndogo ndogo za mahawking zimeweza pia kukuja kutokana na mall hii. Hapo kando pia utaweza kuona kwamba imeweza kutokea biashara ya taksi. Mtu anapokuja eneo hili anafanya shopping, anahitaji watu wa kumbebea vitu mpaka pale anapoenda, ambapo imefungua biashara ya taksi. Watu kadhaa wameanza kufanya biashara ya taksi katika nje ya mall hii, na hivi sasa kuna watu wametoka maeneo walikuwa wanafanyia kazi kama taxi driver, sasa wamekuja katika nje ya mall hii ili kuona kama hapa kutakuwa na biashara zaidi. Nitakuwa nazunguka katika mall hii nikufahamishe, je, kunaendeleaje, hizi vitu zikoaje, na watu wanakuja ama hawakuji, na wakitoka kuna tofauti na kitambo. Lakini kitu moja ambayo nimeweza kugundua ni kwamba sasa hivi watu hawafanyi shopping kubwa kama vile walikuwa wanafanya kitambo, kwani kuna baadhi ya vitu labda zimeongezeka kidogo na imekuwa tofauti kidogo na vile ilikuwa. Nitakuwa nakuonyesha picha hizo punde tu napofika katika eneo hili na ndani na nje. Kumbuka ni Xstine Nafula, subscribe, share video hii.